Suala jingine muulizaji anasema, tunaomba njia sahihi au maneno sahihi ya kumsalia annabii. Je, unapomsalia mtume tunasema as-salah al-ibrahimia au basi tunasema Allahumma salli ala Muhammad? Jawabu ni kwamba kumsalia mtume sallallahu alayhi wasallam kwa tamko lolote linalomaanisha hivyo inafaa, kama kwa mfano kusema sallallahu alayhi wasallam anapokuwa ametajwa, au kusema Allahumma salli ala Muhammad au ala sayyidina Muhammad au ala nabiyina Muhammad na mfano hayo. Yote madamu yana maana ya kumwombea mtume sallallahu alaihi wasallam rehma na amani, basi yanatosha. Lakini ukiwa utatumia as-sala al-ibrahimia, yani ile sigha ambayo kaifundisha Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam alipoulizwa kwamba Mwenyezi Mungu katuamuru tukusalie, je tukusalieje, tukusalie namna gani? Mtume sallallahu alaihi wasallam ndio akasema, Allahu semeni Allahumma salli. Na hapa tunanabiisha wengi katika watu wasiofahamu Kiarabu wana ishibisha hiyo kasra mpaka inazaa ya, wanasema Allahumma salli ala Muhammad, na hilo ni kosa kwa Kiarabu. Ukiingiza ya pale hata maana inabadilika na inakosia kupendeza kabisa. Kwa hivyo inatakiwa mtu aseme Allahumma salli ala Muhammad au ala nabiyina Muhammad, kama ilivyokuja katika baadhi ya riwayat, Allahumma salli ala nabiyina Muhammad wa ala ali Muhammad kama sallaita ala Ibrahim, akisema vile vile wa ala ali Ibrahim kama ilivyokuja katika baadhi ya riwayat, hapana neno. Kisha atasema wabarik ala Muhammadin wa ala ali Muhammad kama barakta ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim fil alamin innaka Hamidum Majid, au mfano hayo. Kwa hivyo ikiwa ataitumia sigha al-Ibrahimia iliyokuja katika riwayat kwamba mtume wa Mwenyezi Mungu sallallahu alaihi wasallam ameifundisha, bila shaka itakuwa ni bora zaidi. Vinginevyo hata zile ibara fupi kama atazitumia hapana neno, hususan anapokuwa ametajwa Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam, pengine itakuwa kufupisha ile sala na salamu ni wepesi zaidi, kwa vile mtu anasikiliza kama mfano darsa au muhadhara, atasema sallallahu alaihi wasallam. Hapana neno, yote yanafaa isipokuwa sala al-Ibrahimia ndiyo afdal na ndiyo bora, kwa sababu ndiyo alifundisha mwenyewe sallallahu alaihi wasallam.